Mama kaambiwa kwamba mwanaye amefariki, yule mama akakataa. So mtoto wangu mimi hajafa, ambiwa mtoto wako amefariki mama. Anakataa kwa sababu it is a very painful thing, na inaweza ikaprovoke a very negative reaction. Inawezekana akamsababishia depression, inaweza kumsababishia anxiety, inawezekana akalipuka pale mbele za watu. Kwa ili kumlinda, ego inatengeneza a refusal mechanism. Anakataa, denial. Anakataa kwamba mimi hiyo halijamkumba mtoto wangu. Na kwa sababu anaikataa, kwa wakati ule inakuwa inamlinda. Baadaye of course ataenda kukubali taratibu. So denial ni ile hali ya kukataa ukweli ambao unauma. Then kuna kitu tunaita projection. Projection ni ile hali ya kuattribute kwa watu wengine kitu ambacho wewe kinajua kabisa ni kitu kibaya. Kuna kitu ambacho umefanya ambacho ni socially very unaccepted, hakikubaliki kijamii, na kinaleta very negative thoughts kwako. Kwa hiyo unakiproject kwa mtu mwingine kwamba ni yule, lakini sio mimi. Mfano, wewe umecheat, mwanamke amecheat, lakini anatoka ndani anasema mume wangu mimi ananicheat, au anaanza kumkagua mume wake kwenye simu, au anakagua nini. In reality she was the one doing it kabisa. Kitu kingine ni kitu tunakiita regression. Regression pia ni another psychological defensive mechanism. Inatokea pale ambapo unakuta mtu ashavuka, mfano kama mtoto ashavuka hatua fulani, alafu panatokea jambo baya, anarudi nyuma kwenye zile hatua zake za ukuaji. Let's say mfano mtoto ana miaka 12, alishaacha kukojoa tangu akiwa na miaka 5. Lakini baada ya miaka 12 ukampeleka shuleni, akawa bullied. Hiyo bullying akaanza kujikojolea upya. Mtoto kafika miaka 12, 13, wazazi wake wakadivorce. Baba akapita hivi, mama akapita hivi, nyumba ikabidi wahame. Hiyo vurugu ikamsababisha yule mtoto akaanza kunyonya kidole. Mzima ashavuka phase hizo, anaanza kurudi nyuma sasa kwenye hizo. Na inatokea hata kwa watu wazima, hata kwa mzee inaweza katokea kwamba unapata event ambayo inakufanya unarudi utotoni, unaanza kuwa mtoto tena upya. Kwa hiyo unafanya una regress, ndio maana inaitwa regression. Kwa hiyo ulikuwa usha advance kwenye milestones, unaweza kurudi nyuma. Mtoto alikuwa ashaanza kusoma vizuri, anazungumza na nini, panatokea jambo, anashindwa kuongea, ana regress, anarudi nyuma. Reaction formation ni pale ambapo unakuta kwamba kuna tabia, kuna kitu ambacho wewe unapenda, lakini hichi kitu ambacho wewe unakipenda hautaki kuonyesha kwamba unakipenda, ili watu waamini kwamba wewe haukipendi hicho kitu, unaenda unafanya kitu completely the opposite. Unakuta mtu fulani mfano anachukia watu wa kundi fulani, anasema wanawake wa namna hii ni malaya hawa, nini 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 nini, lakini ndio anaowapenda. Kutoka pale anaenda kuoa completely the opposite of those kind of women. Kwa anafanya kitu completely opposite ili tuone kwamba yeye hapendi hawa watu. Inaitwa reaction formation. Mara nyingi sana unakuta huyu mtu labda lete mfano ni mtu ambaye anavutiwa sana na wanawake ambao wana rangi nyeusi. Unajua wanawake weusi? Kwa yeye anapenda sana wanawake weusi. Sasa hataki kuonyesha kwamba anapenda wanawake weusi. Anaanza kwa kwanza, wanawake weusi mimi sipendi. Anaenda anaoa mwanamke mweupe ili kuonyesha kwamba mimi jinsi ambavyo sipendi.